Mulimani Mizeituni, wanafunzi walimwendea Yesu Mwokozi kumuuliza mwisho ni wapi na dalili zote za kuja kwa mwana wa Mungu. Mulimani Mizeituni, wanafunzi walimwendea Yesu Mwokozi kumuuliza mwisho ni wapi na dalili zote za kuja kwa mwana wa Mungu. Akasema, tazameni mutasiwadanganye, watakuja kwa jina langu, mutasikia habari za vita, falume na falume zitapigana, taifa na taifa zitapigana, ule mwisho haujakaribia.
Watu wengi ndipo pale kwa maana tena ndugu, alafu Akasema,
tazameni mutasiwadanganye, watakuja kwa jina langu, mutasikia habari za vita, falume na falume zitapigana, taifa na taifa zitapigana, ule mwisho haujakaribia.
watu wengi ndipo pale na tena ndugu, alafu
Bwana Yesu akawaambia, musiogope, sherti yote yatimilike, habari njema ya ufalume ihubiriwe, alafu mwisho ukaribie. Bwana Yesu akawaambia, musiogope, sherti yote yatimilike, habari njema ya ufalume ihubiriwe, alafu mwisho ukaribie.
Akasema,
tazameni mutasiwadanganye, watakuja kwa jina langu, mutasikia habari za vita, falume na falume zitapigana, taifa na taifa zitapigana, ule mwisho haujakaribia.
watu wengi ndipo pale na tena ndugu, alafu Akasema,
tazameni mutasiwadanganye, watakuja kwa jina langu, mutasikia habari za vita, falume na falume zitapigana, taifa na taifa zitapigana, ule mwisho haujakaribia.
watu wengi ndipo pale na tena ndugu, alafu
Soma Mathayo 2:4, ili ni onyo, mutasikia yasema nini, latuonesha mwisho ni wapi na dalili zote za kuja kwa mwana wa Mungu. Soma Mathayo 2:4, ili ni onyo, mutasikia yasema nini, latuonyesha mwisho ni wapi na dalili zote za kuja kwa mwana wa Mungu.
Akasema,
tazameni mutasiwadanganye, watakuja kwa jina langu, mutasikia habari za vita, falume na falume zitapigana, taifa na taifa zitapigana, ule mwisho haujakaribia.
watu wengi ndipo pale na tena ndugu, alafu Akasema,
tazameni mutasiwadanganye, watakuja kwa jina langu, mutasikia habari za vita, falume na falume zitapigana, taifa na taifa zitapigana,
watu wengi ndipo pale na tena ndugu,